Hamisa Mobetto pamoja na Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Young African. Wengi tunafahamu wawili hawa ni mtu na mke wake, lakini pia tunaweza kusema ni bibi harusi wa taifa, lakini pamoja na bwana harusi wa taifa. Majina hayo wametungiwa baada tu ya harusi yao kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, na wengi tulishuhudia swala hilo baada tu ya kutokea. Bwana, mitandao ilichafuka, kila mtu ni ndoa ya Hamisa pamoja na Aziz Ki, kwani wawili hawa wameonesha ni kwa namna gani wana upendo wa dhati. Kipindi ambacho Hamisa walianza mahusiano na Stephane Aziz Ki, basi watu wengi sana walimcheka Aziz Ki kwenye mitandao ya kijamii na kudai kuwa kwa Hamisa basi Aziz Ki amegonga mwamba, ni kwamba atachunwa tu pesa zake, baadaye Hamisa ataamua kuachana naye. Lakini kumbe Hamisa Mobetto kwa sasa hivi tunaweza kusema ni mwanamke ambaye anafikiria maisha, lakini pia anafikiria future yake, tofauti na tabia ambazo alikuwa akizifanya hapo nyuma. Basi tunaweza kusema ubinti au ule usichana ulikuwa ukimsumbua Hamisa Mobetto, lakini kwa sasa hivi ameamua kutulia na Stephane Aziz Ki na ameamua kutulia na ndoa yake, hahitaji tena kuhangaika hangaika au kudangadanga na wanaume tofauti tofauti kama ambavyo tulikwisha mzoea. Sasa baada ya Azizi kuthibitisha wazi kuwa anampenda sana Hamisa na kuamua kumuoa kwa mahari ya milioni 30, lakini pia ng'ombe 30, basi watu wengi sana wakathibitisha kuwa penzi hili linaweza likafika mbali zaidi, kwa sababu wawili hawa wameonyesha ni kwa namna gani swala hili wameamua kuliweka likawa serious kabisa. Lakini pia watu wengi sana wamemshangaa Stephane Aziz Ki ni upendo wa namna gani ambao yupo nao kwa Hamisa Mobetto. Ukiangalia kwa hapa Tanzania, basi watu wengi sana wamekuwa wakiongea kuhusiana na Singomaza. Singomaza, nikisema Singomaza namaanisha ni mama ambaye anawalea watoto wake bila kuwa ya baba. Sasa kuna tafsiri fulani tofauti tofauti ambazo watu wengi wamekuwa wakiziongelea, lakini pia haswa haswa wanaume wengi wamekuwa wakigoma kabisa kuoa wanawake ambao wana watoto kwa madai ya kwamba baba wa mtoto wake akirudi, basi wewe ni kama vile huna chako, wanaweza wakajikumbushia na wakaondoka moja kwa moja. Lakini tunaweza tukampa big up sana Stephane Aziz Ki kwa namna fulani ameweza au ameondoa zile fikra za wanaume wengi kwamba wanawake ambao wana watoto basi na wenyewe wanatakiwa kupendwa na kustiriwa kama ambavyo yeye amefanya kwa Hamisa Mobetto. Hajajali Hamisa Mobetto ana watoto wangapi, lakini yeye binafsi ameamua kumpenda na kumuoa moja kwa moja kwa heshima kubwa, na mpaka sasa hivi ni Mr and Mrs Aziz Ki. Lakini sasa siku ya leo Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Snapchat ameamua kuwaonyesha furaha mashabiki zake ni kwa namna gani ana furaha yeye na nyumba yake pamoja na mume wake Stephane Aziz Ki. Amevujisha vipimo vya ujauzito. Kwa sasa hivi tunaweza kutangaza rasmi na kudai kuwa Hamisa basi imo. Stephane Aziz Ki sio kufunga tu magoli uwanjani, lakini pia tunaweza kusema katika huu kurasa mwingine wa mahaba, lakini pia na yeye tunaweza kusema yumo, amepiga shuti moja kwa moja, na kwa sasa hivi Hamisa Mobetto ana ujauzito japokuwa hajasema ni wa muda wa gani, lakini tunaweza kusema mtoto huyu ndio atakuwa mtoto wa kwanza kwa Hamisa Mobetto kuzaliwa ndani ya ndoa. Watoto wote wawili amewazaa kienyeji yenyeji, yule wa kwanza alizaa na Majizo, lakini pia huyu wa pili ambaye amezaa na msanii Diamond Platnumz basi hajafanikiwa kupata ndoa. Lakini mtoto huyu wa tatu ambaye Hamisa Mobetto amembeba kwa sasa hivi, basi furaha yake kubwa ni kwamba anaenda kuzaa ndani ya ndoa yake pamoja na mume wake kipenzi Stephane Aziz Ki. Lakini pia ikumbuke wazi Hamisa ana watoto wawili, lakini pia Aziz Ki ana watoto wawili. Tunaweza kusema kwa sasa hivi baada tu ya kuongeza mtoto huyu mwingine ambaye anakuja, basi itakuwa ni familia ya watoto jumla watano, licha ya kwamba Azizi watoto wake wote wawili wanaishi na mama zao huko, yeye amebaki tu kuhudumia, lakini Hamisa anaishi na watoto wake wote wawili, yule wa Majizo na Diamond, wote anawalea, na tunaweza kusema Aziz Ki Basi ni baba mlezi wa watoto wawili wa Hamisa Mobeto, na huyu watatu basi atakuwa ni baba mzazi wa mtoto mmoja, lakini pia baba mlezi wa watoto wawili wa Hamisa Mobeto. Hiyo ni furaha kubwa na mastaa wengi mbalimbali wamejitokeza kwa ajili tu ya kumpongeza Hamisa Mobeto kwa hatua kubwa hii ambayo ameipiga, kwani Aziz Ki ni mwanaume sahihi sana katika maisha yake, licha ya kwamba baadhi ya mashoga walikuwa wakimsema vibaya kuwa Aziz Ki sio handsome wala nini, kama ambavyo Rushaina alidai kwamba Azizi sio handsome, lakini tunaweza kusema ni mwanaume na nusu kwa namna ambavyo ameamua kumstiri Hamisa Mobeto, lakini pia kumpa ndoa. Basi hiyo ni zawadi kubwa sana ambayo ameifanya yeye kama mwanaume. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.